We cha usiku, tangu umeamka asubuhi, naona uko bize na simu. Leo hatunywi chai humu ndani?
We kunywa tu, mi sina njaa.
Sijakuuliza kama una njaa au hauna njaa, namaanisha uamke hapo ulipo, uende ukapike. Kwani umesahau kuwa leo ni zamu yako ya kupika na kufanya usafi?
Tangu lini ukanywa chai saa 3 asubuhi? Wewe siku zote si unakunywa chai saa 6. Najua huo wote ni wivu tu kwa kuwa nimenunua simu mpya.
Sasa mimi naanzaje kukuonea wivu wakati nina simu yangu?
Jamani, kuna watu wanakufuru. Yaani wewe hicho kiswaswadu chako kuwa na wewe una simu. Sasa sisi wenye smartphone tusemaje?
Cha usiku, sitaki kugombana na wewe. Naomba uamke hapo ukapike chai, mwenzio nina njaa.
Sawa, naenda, lakini naomba unisaidie basi kunipigia niangalie kama hii simu inafanya kazi.
Unataka ifanye kazi gani wakati tangu jana usiku unaichezea bila shida yoyote?
Hivi unajua tangu ninunue hii simu hakuna hata mtu mmoja amenipigia. Hivyo nilikuwa nataka nijaribu nione kama inafanya kazi nikipigiwa au la.
Mimi sina salio, labda ujaribu wewe kunipigia.
Mi pia sina salio, sasa nitajuaje kuwa inafanya kazi?
Jaribu kupiga simu kwenye ile namba ya dharura ya polisi, maana huwa ni bure kupiga.
Da, una akili sana dada, ngoja niwapigie.
Halo,
Halo mkuu.
Tukusaidie nini?
Ndiyo mkuu, uko poa?
Dada, hapa ni kituo cha polisi.
Ndiyo najua.
Hii ni namba ya dharura, hivyo ukipiga simu sema shida yako haraka, kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya. Hatutaki mtu apige simu na kuanza kutupotezea muda hapa.
Sasa kwa nini unanifokea na wakati nimekupigia tu kwa ustaarabu? Au unataka kunichokoza ili nionekane mkorofi?
Hapana, sisi kama polisi hatutaki watu wakorofi.
Sasa nina shida au nimefanya vibaya kuwapigia?
Hapana, haujafanya vibaya, ila hii simu ni ya dharura. Kwani una shida gani?
Wewe nani kakwambia sina dharura? Mimi hapa nilipo nina shida ya mawasiliano na rafiki zangu, ndio maana nimepiga simu.
Sasa kama una shida ya mawasiliano na rafiki zako, kwa nini umetupigia sisi?
Okay, nilikuwa nataka kuangalia kuwa simu yangu inafanya kazi kwa sababu leo ni siku ya pili sijaongea na mtu yoyote kupitia hii simu. Je, hiyo sio dharura?
Ni sawa, lakini hiyo dharura yako haituhusu.
Haiwahusu kivipi wakati hii simu nimenunua kwa mtu na nilikuwa na testi kama inafanya kazi au la, halafu unasema ninawapotezea muda.
Lakini dada,
Mimi najaribu kuokoa muda wenu, na ningekuwa wewe ningekaa kimya nisikilize, kwa sababu umewekwa hapo kusikiliza matatizo ya wananchi na si vinginevyo. Hivyo naomba unisikilize. Hello, unanisikiliza?
Ndiyo nakusikiliza.
Sikiliza, mimi ndio nimekupigia, hivyo naomba uwe mpole.
Sawa.
Hebu fikiria ingekuwaje kama ningenunua simu na nisiwapigie kujiridhisha kama inafanya kazi, halafu baadaye nije kituoni kuripoti kwamba kuna mtu ameniuzia simu mbovu, halafu mwanze kufungua mashtaka, mwanze kufanya uchunguzi, na mimi wakati huo huo naajiri mwanasheria tuende mahakamani. Na katika harakati zote hizo nyewe mnatumia pesa na mimi ninatumia pesa. Nani angekuwa anampotezea mwenzio muda? Huoni sasa kuwa nina nia njema ya kuokoa muda wenu? Kwa hiyo naomba tusipotezeane muda, niache tu niseme halo, uko poa, halafu unijibu tumalizane.
Halo.
Halo.
Uko poa?
Mi niko poa kabisa dada.
Okay, uwe na siku njema, kwa heri. Ah, afadhali kumbe sijauziwa simu mbovu.